Yes bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brandi Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika, tuweze kujadili mawili matatu ambayo yanakuwa yametokea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini leo tunalo hili hapa kubwa ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ni baada ya msanii kudondoka stejini huko South Africa na kupoteza maisha yake. Huyu ni mshikaji ambaye amewahi kufanya ngoma na Diamond Platnumz. Pia ni mshikaji ambaye alikuwa amekuja juu sana kwa mwaka jana, mmoja kati ya washikaji ambao wanapiga ama piano za kwenda sana. Kama umewahi kusikiliza ngoma ambayo alishirikishwa Diamond inaitwa Ama Superstar, ni moja ya ngoma ambazo watu wengi sana walimtambua huyu mshikaji hasa kibongobongo, lakini kule kwao alikuwa na mangoma ambayo yameshatembea sana. Ni mshikaji wanadai kwamba umri wake ni miaka 27, bado kijana mdogo sana sana. Lakini South Africa ikiwa ni mwezi mmoja tu umepita toka alivyopotea au alivyoondoka AKA, moja kati ya washikaji pia ambaye alifanya ngoma ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukiangalia kabisa hawa washikaji walikuwa wana connect sana na mziki wetu wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana pia hili hapa lingine ambalo limeikumba South Africa. Watu wamebaki na maswali mengi sana wakiwa wanajiuliza, je, huenda labda kulikuwa kuna shida kwenye mic alizokuwa anatumia, kwa sababu dunia iko pabaya sana. Unaweza ukawa unatumia mic, mwisho wa siku zile mic zikawa zimewekewa sumu na vitu vingine kama hivyo. Watu wanawaza, sio kweli, haijajulikana bado kwamba ni kitu gani ambacho kimepelekea kifo chake, lakini watu wanajaribu kukonektisha vitu, wanaongea hiki, wanazungumza kile, lakini huenda labda alikuwa na matatizo ya pressure na vitu vingine kama hivyo, kwa mtu akawa amepata pressure ghafla akaanguka chini. Lakini pia kuna rumors zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali, wanasema kwamba mshikaji alikuwa na ugonjwa wa kifafa. Umeona bana, kwa ule ugonjwa wa kifafa huwa ni ugonjwa wa kuanguka, mtu anaanguka kama anatetemeka hivi. Kuna watu huwaga wanang'ata ulimi na vitu vingine kama hivyo. Ndio watu wengi huwa wanapoteza pia maisha kwa sababu wanaangukaga majikoni, wanaanguka sehemu ambazo kuna maji na sehemu ambazo zinawapelekea wanapoteza maisha na vitu vingine kama hivyo, au sio? Lakini leo tumekuja hapa kwenye Thejinnaz platform Business Battle tuweze kuliweka hili hapa. Kuna umuhimu gani kwenye timu za wasanii, au kuna ulazima kwenye timu za wasanii kuongeza mtu badala ya kuwa na mabodyguard wengi, kuna wale timu yake kuwe kuna daktari ambaye management inakuwa imemwajiri kwa ajili ya mitikasi kama hii inapokuwa inatokea. Tusiwe tunatembea tu na mabouncer kwamba kujilinda kiusalama wa nje, lakini vipi kuhusiana na usalama wa ndani wa miili yetu kwa ndani? Yani kwa mfano labda mtu anaumwa, mtu ameanguka bahati mbaya, kama inavyokuaga kwenye mipira, yani kunakuwa kuna wale watu wa first aid wanakuwepo pembeni viwanjani, na hivyo hivyo iwe kwa wasanii pia, yani kwamba msanii mkubwa kama huyu anakuwa na daktari wake ambaye anakuwa around muda wote akiwa anafanya show na vitu vingine kama hivyo. Wewe unalionaje hilo, limekaaje? Kwa sababu mtu anapoanguka kama vile isiwe na anapata pale pale huduma za kwanza, huduma ya kwanza, then ndio anapelekwa hospitali, isiwe inachukua muda mrefu sana na vitu vingine kama hivyo. Unalionaje hilo wewe, limekaaje? Hem, tuliweke hapo kwenye business battle leo, tu battle nalo. Bana, rest in peace Mwamba